Pride.
Waziri Mkuu amekuwa ni mhamasishaji namba moja wa kilimo cha alizeti kwa kutaka kulikomboa taifa. Ninaomba mshikilie pale mliposhikilia kwenye mchele, mliposhikilia kwenye mahindi. Nia yetu kwa sababu ni kuinua kilimo kiende mbele. Tutengeneze mfumo ambao kila kitu ambacho tunalima ndani kisiruhusiwe kutoka nje. Tutumie vya kwetu. Mheshimiwa mhamasishaji sana wa zao la alizeti, Waziri Mkuu, wewe ni mdau mkubwa kwenye zao la alizeti. Nimekuona unahamasisha Singida, nimekuona unahamasisha kule yale mafuta mawese. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini wewe ni mshikadau mkubwa sana kwenye hili zao la alizeti, na wewe ndo mpiga debe namba moja kuhamasisha hiki kilimo cha alizeti. Endelea kutuhamasisha ili tuweze kupata soko zuri. Pale tutakapopata soko zuri, manake tutakwenda kulima kwa nguvu zetu zote. Haya ni mahindi na hili ni shamba darasa. Kwa kushirikiana na watu wa Benki ya Kilimo tumeendelea kutengeneza system ambayo inatujengea mahusiano mazuri na wakulima, hasa kwa kuwatengenezea mashamba darasa ili wakulima waweze kujifunza namna bora ya matumizi ya mbolea, ya matumizi ya viuatilifu vingine, hasa kuhakikisha tunaweza kupata uwiano mzuri katika mavuno, kwamba eka moja ngalau kwa kidogo uvune sio chini ya gunia 20 za mahindi. Sasa kama unavyoona mahindi haya yaliyoko nyuma yangu hapa mahala ni kama pana eka 4 hivi hii demo, lakini tunategemea kwa wastani mdogo sana kuvuna gunia sio chini ya 100. Kwa hiyo mahindi haya yawe mfano, lakini pongezi nyingi zielekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya hasa kwenye upande wa mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku ndizo zilizofanya kazi hii unayoiona njema hapa nyuma. Maana yake baada ya kupata mbolea za ruzuku ndizo tulizotumia kwenye kuweza kufanya haya mahindi yaonekane kwenye muonekano huu unaoonekana. Lakini pia nipende kuwashukuru hawa watu wa Benki ya Kilimo kwa namna ambavyo wamekuwa wanatuwezesha mikopo ya kilimo, lakini na kuwawezesha wakulima wetu wadogo wadogo ambao wanakwenda kupata hii mikopo na wao imekwenda kuwasaidia mashambani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.